Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Naam, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wiki hii tulikuwa na dauratul ilmia hapa ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Sheikh Abu Rabi' Arafat ibn Muhammad al-Muhammad ibn Hasan al-Muhammadi hafidhahullahu ta'ala kutoka Madina, Madinatun Nabawiyya. Alhamdulillah kwamba daura imekwenda vizuri na vile vile imemalizika katika hali ya usalama na amani na kufikia yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Na mashekhe Allah hifadhi wamerejea katika mji wa Madina, na alfajiri ya leo wameingia katika mji wa Madina na wamenitumia salamu kwamba niwasalimie, kisha niwaambie kwamba wanawashukuru sana kwa mapokezi yenu yaliyokuwa mazuri, na hivyo hivyo na ile hirsi yenu, pupa yenu katika kupupia ilmu na bashasha ambayo walioipata kutoka kwenu wakati wote wakiwa katika mji huu au nchi hii ya Tanzania. Kwa haya wameniagiza mashekhe niwafahamishe baada ya wao kuwa wamefika katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi hatuna cha kusema isipokuwa ni kuendelea kuombea dua Allah subhanahu wa ta'ala ajazie zile amali zao fi mizani hasanatihim, katika mizani ya mambo yao mema, na tutawaomba miaka mingine tena warudi na kuja kushirikiana katika mambo ya ilmu na kuendeleza dawa hii, dawa salafia. Hivyo hivyo ndugu zangu, katika wiki hii ambapo mashehe walikuwepo kama tulivyosema, alikuwa Sheikh Arafati ikifanya semina, lakini vile vile kulikuwa na Sheikh Abdulilahi Al-Juhani hafidhahullahu ta'ala, ambaye yeye alikuwa akisimamia sulhu, alikuwa akiongoza lile jopo lajnatul islahi, jopo la usuluhishi. Kama mtakumbuka, zaidi ya miaka 4 nyuma tuliingia katika mgogoro, ama mgogoro huu tukiupa jina la fitna ya Morogoro. Masalafu katika fitna hii tukagawanyika makundi makuu mawili. Kuna watu waliunga mkono upande mmoja na wengine wakaunga mkono upande wa pili, ambapo yakafuatiwa na maneno ya kusemana na kushambuliana na kadha yalipatikana katika fitna hiyo. Lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akasimama ndugu zetu al-afadhila, Allah abariki, akaweka tume au kamati kwa ajili ya kufuatilia mgogoro huu na kuangalia namna gani wanaweza wakaumaliza huu mgogoro na kuirudisha safu katika sehemu moja. Na alhamdulillah alienda hivyo. Kisha akaja Sheikh Abdullah naye akaungana na hiyo tume au hiyo kamati ya islahi kwa ajili ya kufikia suluhu. Kwa kweli ilichukua muda mrefu, na hasa ikizingatiwa kipindi hiki kiliingiwa katikati na kipindi cha corona. Kipindi cha corona kilipelekea kwamba suluhu hii ichukue muda mrefu zaidi, ambapo katika wiki hii huku daura inaendelea, jambo hili likawa limefika tamati, limefika mwisho. Kwa hiyo imepatikana sulhu kwa pande zote, kwamba ule umoja ambao ulikuwa umekuwa unayumba yumba, sasa hivi umerudi. Ule mgogoro au ile fitina ya Morogoro imekwisha, kwamba sulhu imepatikana. Na kama mnakumbuka, tulisimama hapa mimi nikiwa upande mmoja, nikiongoza upande mmoja wale mgogoro, na vile vile ndugu yangu Abdul Fadhil Qasim Mafuta ikiwa upande wa pili wa mgogoro. Tulisimama hapa sote tukawaambia waumini kwamba mgogoro umekwisha baada ya sulhu, na kuwataka watu wote, masalafu wote sehemu zote walipo, kwamba wafahamu hivyo na waachane na habari tena ya fitina na mgogoro wa Morogoro, na watu wote warejee kuwa ni kitu kimoja, masalafu wote wakiwa ni kitu kimoja. Migogoro katika maisha ya binadamu ni mambo ya kawaida, huwa yanatokea, na wakati mwingine yanatokea pasi na kukusudia, unajikuta kwamba watu tumeingia kwenye mgogoro. Kila mnapojitahidi kunasuka, mgogoro unazidi watu kuwarudisha. Lakini tatizo kubwa ni pale mtu anapokataa kufanya islahi. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza na Qur'ani, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum, Ikiwa makundi mawili ya waumini wataingia katika kugombana, basi wafanyeni suluhu baina yao. Sasa ikatokea pande moja wakakataa sulhu, fa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Ikiwa kundi moja litagoma, litafanya uasi zaidi, likakataa suluhu, basi nyinyi wote jiungeni pamoja, mlipige vita ili mpaka lirejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukubali kumaliza mgogoro na kuja katika sulhu. Kwa maana hiyo basi mgogoro huu umekwisha na watoto tumerudi pamoja, na hatuombi kutokea vitu vingine isipokuwa tu ni jamii za kibinadamu, kwa sababu dawa hii, dawa tusalafia katika nchi yetu, kila tunavyozungumza na dawa inaendelea, inazidi kutanuka, inazidi dawa kutanuka. Mnajua nyinyi tunasema siku zote habari ya mjini ni dawa tusalafia. Mjini hapa kwamba wewe ni mtoto wa mjini basi uwe salafi, lakini kama ukuwa salafi wewe sio mtoto wa mjini, kwa sababu watoto wa mjini wote ni masalafi. Kwa maana hiyo dawa inavyoenda kutanuka, maana yake kwamba inatarajiwa kuongezeka mashakili na migogoro midogo au mikubwa. Kwa maana kila mmoja jitahidi kwa kadri ya uwezo, baada ya hapo asije akaingia kwa namna yoyote katika mgogoro wa aina yoyote. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, nastaghfirullah wa natubu ilaihi. Allah atusamehe dhambi zetu na tunarejea kwake, na vile atulinde, nasallallahu as-salamata wal afya, usalama na afya, tusiingie katika migogoro ambayo ile ambayo hatujui au ile ambayo tunaijua. Napenda jambo hili lifahamike na masalafu wote walishike hili. Hatutaki tena kuona mtu anazungumzia fitna ya Morogoro. Yeye atakayezungumzia fitna ya Morogoro, sisi tutakuwa dhidi yake sote kwa pamoja. Kwamba huyu ni yule ambaye sasa yeye amekataa kurejea katika mstari, anataka kuleta na chokounoko chokochoko, na sisi chokounoko chokochoko tumesema hatuzitaki tena. Kwa hili napenda lifahamike kwenu Waislamu wote na watu wote wenye migogoro ya kishaksia, basi wamalize. Yani huu umekuwa ni mfano kwetu. Mgogoro umechukua zaidi ya miaka 4, lakini imefika siku mgogoro huu umeisha na sote tumeumaliza baada ya kusikilizwa pande zote na zote zimeridhika. Kila mmoja achukue mfano, hata hii migogoro ya mtu na mtu aimalize, kwani kwa sababu hii ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaamrisha hivyo. Lingine ni kwamba wiki ijayo insha Allahu taala kutakuwa na kelima hapa ya bodi ya wadhamini. Toka tumefungua msikiti huu hatujasikia kelima ya bodi ya wadhamini. Kwa bodi ya wadhamini itazungumza siku ya Ijumaa. Kila siku nazungumza mimi mhubiri hapa, lakini kuna bodi ya wadhamini Lujnatal al-Umana ya Masjid Umar ambaye nataka kuzungumza na waumini. Kwa kila mmoja amfikishie mwenzie, na Ijumaa ijayo insha Allah taala baada ya swala tusubiri tusikilize kauli ya bodi ya wadhamini baada ya kukamilika ujenzi wa msikiti wetu na kuanza shughuli mbalimbali ndani ya msikiti huu. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta.